Nimeokolewa na mpenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Shedrack Zakaria, ni mzaliwa wa Oldadai. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu amenionekania, nilikuwa ni jambazi mkubwa sana katika kijiji hicho. Nilikuwa ni kiongozi wa kikosi kinachoitwa Tatu Mzuka. Wenzangu wote wameuawa. Kupitia madhabahu hii namshukuru Mungu, kuanzia nimekuja mahali hapa, Mungu amenionekania sana, maana nilikuwa nimechukuliwa mpaka nimechukuliwa msukule. Siku tatu nimechukuliwa msukule, sijijui. Nilikuwa nikivunja maduka ya watu, nilikuwa nikikwapua simu, nilikuwa nikikwapua mikoba, nilikuwa nikiwatega kina mama usiku, nilikuwa nikitaka kuwafanyia vitendo vya kihalifu sana. Kupitia madhabahu hii naombeni mkapate kutamka neno juu yangu, mkapate kuniombea. Maombi ya wanamispa ni ya muhimu kwangu sana. Mpaka sasa hivi walikuwa wananitumia mauzauza, lakini kuanzia nilipopakwa mafuta na mtumishi nimeokoka. Kwa siku ya Jumanne nilipakwa mafuta, nimeokoka, sioni tena hiyo hali. Namshukuru Baba Nabii kwa kunipa maneno hayo. Nimemuona Mungu wa mahali hapa. Mungu wa mahali hapa kweli anaweza. Siyaoni tena yale mauzauza, sina tena kiu ya bangi, sina kiu ya mirungi, sina kiu ya kebati, sina kiu ya piwa. Mungu amenisaidia. Nilipelekwa msukule mpaka nilivuliwa nguo zote, nikatembezwa uchi porini nzima, sehemu moja inaitwa Kongo. Nilikuwa nimeiba vitu vya watu, watu waliniendea kwa waganga, nikajikuta tu nimepanda gari, nilienda mpaka Kongo, nikajikuta nimevua nguo zote, nilitembezwa uchi kwenye kikwata. Angalia mikono yangu, nilipitishwa kwenye miba ambayo sikuweza kuijua. Lakini namshukuru Mungu, kwanzia nimekuja mahali hapa nimepokea uponyaji, sina tena kiu ya bangi, sina kiu ya sigara, sina tena maroho mabaya, sina roho ya ila, sina tena roho ya matamanio. Napenda kumwambia Mungu, Mungu naomba nikapate kujiweza kujitegemea, maana mimi nilikuwa nisipofanya kazi ya wizi siwezi kupata hela, siwezi kujiendesha maisha yangu. Nilikuwa nikimtegemea baba yangu, nilikuwa nikimwambia baba yangu anipe vitu kwa ubabe, akininyima ilikuwa ndo tunaanza kupambana, naanza kuamka usiku nikwenda kuwaibia watu, nimewakatakata watu sana, nimemwaga damu. Lakini nashukuru Mungu wa mahali hapa amekwenda kunifungua, sina tena hiyo roho, na naamini atakwenda kunifungua, na naamini kupitia madhabahu hii, kupitia mtumishi wa Mungu nitapata kazi, nitapata mwanamke mzuri, na mimi nitaweza kujiendesha katika maisha yangu. Namshukuru Mungu. Nimemtesa mama yangu yule pale, nilimtesa kwa miaka 25. Nilikuwa nikiwatesa wazazi wangu. Nilikuwa nikifanya shughuli za kiwizi sana, nikiwafanyia watu uhalifu. Lakini namshukuru Mungu, kuanzia nimekanyaga madhabahu hii, sina tena kiu ya bangi, sina kiu ya mirungi, sina kiu ya pombe yoyote. Napenda nimshukuru Mungu. Sina sadaka, lakini hata roho yangu tu ni sadaka pia. Tamtumikia Mungu milele. Ushuhuda wangu ndio huo. Napenda nimshukuru baba wangu wa kiroho ambaye amenipaka mafuta. Mungu aendelee kukubariki, uendelee kuniombea.
Kwa ajili ya huyu kijana, sema hivi. Nyanyua mikono yako juu, hebu ombeni kwa ajili yake tu. Ombeni, muombeni. Usimwagie maji tena. Muombeni tu. Baba, katika jina la Yesu, natamka ya kwamba Mungu, kijana huyu nampandisha msalabani kwako katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mtu aendelee kuomba. Mwenye mapenzi mema na Mungu, hebu omba kwa ajili yake. Ndiyo, Mungu atamponya pia mtoto wako. Endelea kuomba tu.
Endelea kuomba tu. Ndio, endelea kuomba tu. Baba, katika jina la Yesu, tamka kuanzia sasa hii hali isirudi tena katika maisha yako, na zile nguvu za mapepo hazitapata nafasi tena.
Maana utamficha katikati ya mbawa zako, utamzamisha ndani ya kivuli chako.
Asante, asante. Shangilie Bwana kwa makofi tena zaidi.